Ebana, mwanamuziki Juma Jux, CEO wa brand za African Boy Brand, pamoja na mwanamke wake, mke au mama mtoto wake Mrs. Mkambala Hadiza, unaweza ukamwita Prisi. Wao bana wameweka wazi, wameonyesha jumba ambalo wamelinunua huko nchini Kenya. Wametupia videos kwenye social media zao, lakini pia inaonekana it's like jengo hilo Priscilla ndiye ambaye alikuwa amelitamani at first na kumwonyesha mume wake. At the end of the day wakanunua hiyo mansion kutokea huko nchini Kenya, na hii ni kwa sababu Novemba 26 waliachia video wakiwa kama wanaingia kwenye jengo hilo ambao ni new mansion kama wao wanavyosema, na kukamilisha uvumi ambao ulikuwa ukiendelea kwamba wawili hao wamenunua jumba Kenya. Maneno yalikuwa ni mengi, lakini wao wenyewe wame approve kitu kama hicho. Ukiangalia namna Jux ambavyo ameamua kupita kwenye njia yake, ameamua kabisa kuwa mwanamuziki wa global, na kama umesahau basi nikukumbushe tu kwamba Disemba 18 atakwenda ku land down kwenye ardhi ya Nigeria kufanya show yake sio ya kwanza, lakini huenda ikawa ndo moja kati ya show kubwa ambazo yeye binafsi amewahi kuzifanya nchini Nigeria. The way ana dress, the way anafanya vitu vyake, ameamua kufocus kwenye kitu ambacho anakifanya. So hilo ni jengo ambalo wao wameamua kulinunua na kuishi, jengo kubwa. Ukiangalia swimming pool, ukiangalia the way it looks like kwa nje, lakini na kwa ndani it's massive kwa kweli. So that is how it is. Watu wengi wamewapongeza na mimi nawapongeza kwa sababu ukiangalia ukubwa wa jengo hilo inaonekana ni pesa ndefu sana imetumika kukamilisha ununuzi wa jengo hilo. Don't forget to subscribe if you haven't yet. Mimi naitwa Best Benny, you already know. Stay tuned, baby.